Ya leo ni siku njema kabisa ambayo Bwana ameifanya tuweze kufurahia ndani yake,
Amen.
na bila kupoteza muda, naomba twende pamoja katika neno la Mungu. Mwenye kalamu na daftari, notebook na nini, utaandika kichwa habari kinasema hivi: kuzipokea ahadi za Mungu. Kuzipokea ahadi za Mungu. Andiko letu au maandiko yetu ni kitabu kile cha Yoshua, Yoshua mwana wa Nuni. Kama kuna Yoshua mahali hapa, tunasoma kitabu chako hapo. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, wa tisa kumradhi. Naomba mtu mmoja mwenye pumzi ya Mungu atusomee kwa uzuri, na Mungu akubariki sana. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tisa. Ndiyo.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tisa. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa kusema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, kaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Efrates, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo itakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa 5. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala kukuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kwenda kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
Amen. Bwana awabariki sana. Ahadi za Mungu, kuzipokea ahadi za Mungu kwako. Neno ahadi, neno ahadi, tunaweza kusema kwamba ni patano au agano, patano la kisheria baina ya watu wawili. Patano au ahadi ya kisheria kabisa au halali ambayo imefanywa kati ya watu wawili au makundi mawili ya watu au mtu mmoja kwa watu zaidi ya mmoja. Hiyo inakuwa ahadi. Katika ahadi ni kwamba inahusisha Mtoaji na mpokeaji, anayetoa ahadi na anayepokea ahadi hiyo au wanayopokea. Katika ahadi pia inahitaji uaminifu pande zote, mtoaji na mpokeaji, uaminifu na kuwepo. Kwa mtoaji ni kwamba au mwaminifu kutimiza lile agano au patano lake ambayo amefanya na mpokeaji au mpokeaji. Na mpokeaji pia ni kwamba aweze kuzingatia masharti ya ile ahadi au kanuni ambazo zimewafunga yeye mtoaji na mpokeaji. Haleluya.
Amen.
Tunaanza kuangalia kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza ambayo mchungaji msomee vizuri sana hapo, mstari 9 iko hapo, ambayo tungependa tupitie tuangalie kile ambacho Mungu anasema nasi asubuhi na mchana wa leo. Kwa kuangalia ni kama vile mwandishi anaandikia Mungu anasema haya maneno akisema na Yoshua mwana wa Nuni ambaye alikuwa ni mtumishi wa Musa. Musa yule ambaye alivusha wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani, japo yeye mwenyewe hakufika Kanaani. Lakini sasa haya maneno je, yanamhusu Yoshua tu au nasi pia yanatuhusu sisi? Hii ahadi je, ni kwa ajili ya Yoshua tu na wale wazee wengine kwa alafu wakapitia huko ikaishia huko, au pia nasi pia yanatuhusu mambo haya? Bila shaka haya mambo yanamhusu kila mtu aliyeokoka mwenye imani katika Yesu Kristo. Haya maneno ni kwamba kweli aliandikiwa ni Yoshua, aliyetamkiwa ni Yoshua, ahaidiwa Yoshua, na haya amesema Mungu mwenyewe anamwahidia Yoshua atamfanyia mambo kama haya. Lakini sasa sisi yatuhusu kwa namna hii kwamba kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 11, Korinto wa kwanza 10:11.
Soma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Basi mambo haya yaliyowapata wao kwa jinsi ya mfano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na mwisho wa zamani
Zamani hizi.
zamani hizi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ambayo Mungu amesema na Yoshua yameandikwa kama mfano kwa ajili yetu sisi tutakaofikiriwa na zamani hizi au nyakati hizi au wakati huu tulionao kwa sasa. Haya yalikuwa kama mfano tu, lakini kwamba yapo kwa ajili yetu sisi sasa kama kanisa la Mungu, kanisa ya Kristo Yesu ambao ndio Israeli wa Mungu. Wagalatia 6:16 kwa habari ya Israeli wa Mungu. Hebu angalia hapo Galatia 6:16.
6:16. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu.
Amen. Wote watakaoenda kwa kanuni hiyo na kutii sheria, naam, hao ndio Israeli wa Mungu. Sio Israeli wale ambao walikuwepo kipindi cha Musa au taifa lililoko Mashariki ya Kati ambalo linapigana na Waarabu kule, hapana, bali ni Israeli wa Mungu. Naposema Israeli wa Mungu ni kwamba ni jamii yote ya wote ambao wamemwamini Yesu, ambao ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Mashariki ya Kati leo taifa ni kwamba ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya kimwili kabisa, lakini sisi ni kwamba tunakuwa uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Kwa hivyo tunakuwa Israeli wa Mungu. Kwa hiyo ni kwamba haya maneno ambayo ni kuangalia sasa ni uthibitisho kwamba yanatuhusu sisi sasa kwa wakati wetu huu tulionao.
Amen.
Hebu tuangalie ahadi ambazo Mungu anamwahidi Yoshua. Ile sura ya kwanza kwanza mstari wa 3 anaanza kumwambia Yoshua zile ahadi. Hebu twende ahadi ya kwanza inasemaje?
Ahadi ya kwanza Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akisema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, uwe wewe na watu hawa wote mwende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali itakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyompa Musa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuangalia ile ahadi, kwanza tuangalie kwa nini Musa, kwa nini Mungu amchagua Yoshua kuwa kiongozi, kuongoza hawa watu kutoka hapo walipokuwa kuvuka Yordani ili waingie nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo ya kwamba atawapa. Mungu anamuona Yoshua kwamba anafaa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba enza uhai wa Musa, Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, alikuwa msaidizi wa Musa, alikuwa karibu na Musa, na hivyo alikuwa amepata uzoefu ama amejifunza habari ya utumishi na uongozi. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba Yoshua alikuwa miongoni mwa wale watu 12 ambao walitumwa na Musa kwenda kuipeleleza ile nchi ya ahadi hata kabla hajafika. Yoshua, Kalebu na wale wengine ambao walikuwepo, kila kabila moja mtu mmoja aliondoka kwenda kupeleleza nchi ya ahadi ambayo walienda. Lakini jambo la tatu ni kwamba pia, kwani awe Yoshua ndiye kiongozi kwa ajili ya hawa wana wa Israeli baada ya Musa. Yoshua miongoni mwa wale watu 12 waliopeleleza ile nchi ya ahadi ni mmoja kati ya hawa ambao alitoa kauli ya ushujaa na ukiri kwamba ile nchi kweli Bwana ataweka mikononi mwetu, naenda kuitamalaki, msiogope. Hesabu 14 ule mstari wa 7 hadi wa 9.
Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 7 Hadi wa 9.
hadi wa 9.
Wakanena makutano wote wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu.
Anzia mstari wa 6 kumradhi. Ndio.
Na Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Ikiwa Bwana anakufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msimwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope.
Haleluya. Haya ni maneno ya Yoshua aliyatamka mbele ya mkutano na mbele za Mungu ya kwamba Ile nchi ambayo tunaenda kuipeleleza ni nchi nzuri, ni njema, imejaa maziwa na asali. Lakini sasa ile nchi Bwana akitufurahia, bila shaka tunaenda kuitamalaki. Kwa hiyo msimuasi Bwana, msifanye chochote kile ambacho kinyume na mpango wa Mungu, bali amini tu, maana uvuli ambao ulikuwa juu ya wenyeji wa nchi ni kwamba umeondolewa. Sasa Bwana ameweka juu yetu utiisho, na wenyewe wameanza kubabaika kama kuna watu wanakuja kuteka nchi yetu. Haya maneno anasema Yoshua mwana wa Nuni, lakini kinyume cha wale wengine 10 ambao watamka maneno ambaye katia tamaa kabisa, manyonge kabisa. Hesabu hapo 13 mstari wa 26 mpaka 29, yale maneno watu wengine wale 10 ambao walienda kupeleleza ile nchi walisemaje hao?
Hesabu 13 mstari 26.
13 26, 26.
Biblia inasema hivi: wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh, wakamletea habari wao, wakawaletea habari wao, na mkutano wote wakaonyesha matunda ya nchi, wakawaonyesha matunda ya nchi. Mstari wa 27. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa, asali, na hayo ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. 29.
Endelea.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori na Mkanani na Mwamori wanakaa katika mlima wa Mkanani. Anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tu tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Amen.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda, tusipigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndio waliotuona sisi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu za kijeshi hizo. Musa anawaambia wale watu, miongoni mwao watu 12 anawatuma na agizo hili: nendeni mkaipeleleze ile nchi ya ahadi tunayoenda kuitamalaki, mwangalie ilivyo, nchi ikoje, wengi wakoje, je, ni nchi ambaye ina rutuba? Mwangalie kila kitu, alafu taarifa. Hawa watu kweli wakaleta taarifa kwamba wakaya na kishada cha zabibu zimeshiba kweli nyingi kabisa, kwamba huo ni mfano tu wa matunda ya ile nchi, kweli nchi njema. Sasa habari mbaya ambayo ni kwamba wakasema hivi, ila ile nchi tuliyoipeleleza inawala watu wanaoikaa.
Inawala watu wanaoikaa. Hivi ninyi mbona mkuliwa? Kama inawala wanaoikaa, mbona nyinyi hamjaliwa? Alafu kwamba wale watu ni kwamba ni majitu, machoni pao ni kama panzi vile. Anafahamu panzi? Ndio fulani yuko pale chini. Kwa hivyo kwamba wakaona kama hao ni mapanzi machoni pa wenyeji wa ile nchi. Taarifa hii ni kwamba ikasababisha taharuki katika mkutano wote wa Israeli. Wakapiga kelele, wakalia, kwa nini Musa nyinyi mmesababisha tufie huku jangwani? Jamani, tungefia Misri kuliko kuja kufia huku. Taarifa mbaya imewafikia hawa watu kutokana na watu 10 ambao walikuwa na taarifa mbovu, ila Yoshua na Kalebu hawa ndio wame taarifa ambayo ni nzuri, kwamba hapana, tusiogope wale watu, uvuli wao umeondolewa, tuende kutamalaki ile nchi, msiogope, msimwasi Bwana.
Amen.
Sasa haya mambo matatu yalikuwa sababu kabisa tosha kwa Mungu ni kwa mtu sahihi sasa kuongoza hawa wana wa Israeli toka hapo walipo kuingia ile nchi ahadi ni Yoshua mwana wa Nuni.
Amen.
Maana ana moyo tofauti, anajiamini, anaamini anachokifanya.
Amen.
Ahadi ya kwanza ambayo Mungu anamwambia Yoshua, ule mstari wa 3 anasema kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, ile nchi nimewapeni ninyi. Alafu Mungu anapa mpaka wake kuanzia Yordani mpaka, amesemaje mpaka ukoje hapo? Ametoa mpaka ramani ya ile nchi. Anasemaje hapo? Sura ya kwanza mstari wa 3. Mstari wa 3.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frates, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Amina. Mungu anatoa ramani, yaani kama ni upimaji wa ardhi, pengine manispaa hapa hivi, waende wajifunze kwa Mungu kwanza. Mungu ametoa hati miliki ya mpaka nje ya Israeli. Kumbuka ili kwamba haikuwa ukiwa, kulikuwa na watu, lakini Mungu anasema kama hiyo nchi ni mwapa ninyi, ila kuna watu mle ndani, inakuwaje sasa? Kuna kelele zinapigwa huko Mashariki ya Kati, Israeli ipigwe ifutwe katika uso wa dunia, lakini kwamba ramani ya mipaka ya taifa Israeli ni ramani ambayo Mungu mwenyewe ameitoa. Mipaka yake Mungu ameiweka, hakuna atakayeweza kuvuka mipaka hiyo.
Amen.
Wataweza kupiga lakini hawataweza. Mipaka hiyo ni Mungu ameweka. Kuna mtu mmoja ameanguka juzi juzi hapo, anataka kufanya akapigwa huko juu angani, akarudi chini, hayupo duniani, amefukiwa. Kisa nini? Anataka yani kuwa kinyume na mpango wa Mungu juu ya Israeli, kwamba aifute kwenye uso wa dunia. Hakuweza kufanikiwa, hakufanikiwa yule mtu, yeye na wengine wote potelea mbali. Kwa nini? Anashindana na Mungu. Zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, hiyo nchi nimewapa ninyi. Mipaka yote amewapa, kwamba huu ndio mpaka wenu, mpaka huko hapa, mpaka hapa, ameweka na alama zake kama mpigo ameweka, amezungusha. Hati miliki hii hapa Yoshua. Sawa sawa. Haya, sisi kama kanisa, kama Wakristo, hatuendi tena Mashariki ya Kati kumiliki ile nchi ya Wayebusi na Wakanani na Wahiti na Wagirgashi. Ila ni kwamba tunaposema kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kutawala, kumiliki. Tunamiliki wapi? Mfano ni sehemu za kazi. Mungu amekupa pale umiliki, hiyo ni eneo lako, utatawala pale. Bwana Yesu atupe sifa. Hiyo ni ofisini, hiyo ni kwenye biashara yako, popote ni kwamba unapo ile nchi Bwana amekupa wewe. Anataka sio wewe unasemaje. Sauti yako ndio sauti ya mwisho pale. Wewe ni msemaji wa Mungu katika eneo hilo, eneo unakofanya kazi, unakotembea, kwa jirani, unakofika, kwamba hapa Bwana amekupa hapo, wewe uko hapo kama mwakilishi wake. Haleluya.
Amen.
Ahadi ya pili anasemaje? Ahadi ya pili anasemaje? Wanne.
Tangu jangwa hili hadi mlima wa Lebanoni mpaka mto ule mkubwa mto Eufrate, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa jua
Mm.
wa wenu.
Endelea. 5.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Anamwambia Yoshua, hapata kuwa na mtu. Kumbuka amesema, hakusema kwamba hakuna atakayesimama, hajasema hivyo, ila amesema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama. Maana yake ni kwamba watajitokeza, watajidumua kabisa, lakini hawatafaulu, hawatafanikiwa kushinda. Watajaribu wawezavyo, lakini hawataweza.
Amen.
Yoshua anaenda kubia na watu huko mbele yake kwamba hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama kukushinda wewe Yoshua, maana wewe hakuna atakayeweza. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako.
Amen.
Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa Yoshua. Nasi pia Mungu anasema hivi katika Mathayo ile 28:20, anasemaje?
28.
20.
Yeye anasema katika Mathayo 28 mstari wa 20, na wafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, hata ukamilifu wa dahari.
Wa dahari. Ahadi ya Mungu kwa kanisa sasa, anasema nami nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, yani hata mwisho wa dunia, niko pamoja nanyi,
Amen. Amen.
niko pamoja nawe. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwako na kwangu pia. Amesema hatatuacha, yuko pamoja nasi hata mwisho wa dunia, yuko pamoja nasi. Unaopita katika changamoto, katika misukosuko, Bwana amesema kwamba niko pamoja na wewe, niko pamoja, sijakuwa, niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe. Mungu ameahidi jambo kama hili. Yoshua, nitakuwa pamoja na hata yani kama nilikuwa na Musa, ndivyo pia nitakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha atakayeweza kusimama, kitabu cha Korinto wa pili 10 mstari wa 4 na wa 5, hakuna atakayeweza kusimama.
Biblia inasema Korintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho kiinukacho kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako, anaashiria kwamba kuna mapambano, kuna vita viko mbele yako, kuna changamoto ziko mbele yako ambazo utakutana nazo, lakini pamoja na hizo ni kwamba hakuna atakaye kushinda wewe. Sasa Yoshua yeye alipigana moja kwa moja, ana kwa ana, uso kwa uso, vita vya damu na nyama kabisa, kutumia silaha, mikuki na fimbo na mishale. Ila sisi ni kwamba kama kanisa, ya kwamba silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, kuangusha ngome, zinaangusha ngome na kila fikra na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haya ni mapambano ambayo yanakukabili mbele yako. Una vita ili kupata Adamu, kuna vita mbele yako, lakini Bwana ametupa silaha ambazo kwamba zina uwezo katika Mungu. Ukitumia silaha hii vizuri, ni kwamba ushindi tunaopata, ushindi tunaopata, ya kwamba hiyo silaha ni kwamba kwa ajili ya kuangusha ngome, yaani kila kitu kinajiinua juu elimu ya Mungu, kila kitu ambacho kinajiinua juu elimu ya Mungu kinaangushwa, tunakiteka nyara. Kila fikra na kila wazo ambalo kinyume na mpango wa Mungu tunateka nyara chini ya ulinzi. Hakuna kufurukuta, tupa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vita vyetu si vya damu na nyama, na baadhi ya maeneo ambayo hii vitu ni kwamba vita hivi ni kwamba ni wakati mwingine ni nguvu za kipepo ambazo moja kati ya maadui ambao utapambana nayo nguvu za kipepo au mwili, kwa maana mwili wako unaweza pia kwamba ukawa adui yako. Kwa hivyo inabidi kwamba uweze kuushinda vile vile, usifurukute. Sawa wapendwa, mwili wako pia ni adui, au watu wengine pia wanaweza pia kinyume chako, lakini kwamba bado hawatashinda, hawatashinda watu wengine. Na wakati mwingine pia mazingira au hali ambayo tunayopitia, changamoto, hali ya hewa na muonekano na mazingira pia yanaweza pia kawa kikwazo ama kainuka kinyume na mpango wa Mungu. Haya ni kwamba ni kuyateka nyara na yanyamaze kimya, ili mpango wa Mungu utimie katika maisha yako, ili upokee ahadi za Mungu kwako. Ahadi ya tatu anasema kwamba sitakupungukia wala sitakuacha, sitakupungukia wala sitakuacha. Hiyo ni ahadi ya tatu, sitakupungukia wala sitakuacha. Kumbuka, anayesema haya maneno ni Mungu ambaye ni mwaminifu, ni Mungu asiyesema uongo. Ahadi zake ni za milele, zitatimia tu. Waebrania ile 6:18 inasemaje?
Waebrania 6:18. 18, Biblia inasema ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo,
Mungu hawezi kusema uongo.
Pate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale Yawekwayo mbele yetu.
Amen. Ya kwamba Mungu asiyesema uongo, asiyeweza kusema uongo wala chembe, maana siye muongo, ye Mungu ni kweli. Kwa maana kwamba akisema kwamba sitakupungukia wala sitakuacha, yeye ni mwaminifu kutunza sehemu ya patano lake na wewe katika kupatia ahadi zako.
Amen. Amen.
Ni mwaminifu, sitakupungukia wala sitakuacha.
Amen. Amen.
Yeye ni mwaminifu huyu Mungu ambaye ameahidi atafanya. Usikate tamaa.
Amen.
Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 17.
7 mstari wa 17. Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mungu na neno lake ni kwamba ni kweli.
Amen.
Hizi ahadi kwamba ni za kweli,
Amen.
amemaanisha manake, hasemi uongo, maana si muongo, atatenda.
Amen. Amen. Amen.
Uwatakase, uwasafishe, uwatenge na ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Amen.
Bwana Yesu aliombea kanisa lake kabla ya kwenda kusulubiwa pale msalabani, anainua macho yake, anaomba kwa ajili ya kanisa. Ile sura nzima ya 17 kwanza mstari wa kwanza pale ni maombi ambayo Bwana Yesu anaomba kwa ajili ya kanisa kuwa na umoja na mshikamano na ushirika. Na hapa sasa kwa habari ya hawa watu kwamba uwatakase, kutakasa kwamba kuwekwa mbali, kando na matumizi ya kawaida ya dunia hii, ili kwamba sasa uwepo kwa ajili ya matumizi matakatifu ya Mungu. Huo ndio utakaso. Hizi ahadi tatu kwa haraka sana, tukiishia hapo wasema haleluya, Yesu ni mwema, hapa naenda kupata ahadi zangu.
Amen.
Kama nilivyosema awali, tulisema hivi, katika patano kuna masharti au kanuni ambazo zimefunga ile ahadi ama ile patano. Sasa kanuni za kupokea hizi ahadi, kanuni au masharti ili upokee hizi ahadi sasa zinafuata baada hapo. Ule mstari wa 6 na kuendelea mpaka wa 9 pale. Hasa haya ndi masharti ya mtu kupokea hizi ahadi za Mungu.
Amen. Yeye anasema mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii uliyowapia baba zao kwamba nitawapa.
Amina, ishia kwanza hapo. Jambo la kwanza ni kwamba kuwa hodari na ushujaa mwingi. Hiyo ni kanuni ya kwanza au sharti. Ili kupokea hizi ahadi lazima uwe hodari.
Amen.
Na kwa nini Mungu anasema na Yoshua kuhusu ahadi tatu hizi? Mungu alijua kwamba mbele ya Yoshua kuna ukuta wa Yeriko na mgoja au bomoe, kuna Yordani kwa hapo aivuke yale maji, kuna Wayebusi na Wagirigashi na Wakanani na wenyewe wa nchi, kwamba Yoshua lazima wapige uso kwa uso, anawapige kabisa. Kwa anampa hizi ahadi ambazo kwanza za kumtia moyo, za kumfariji, za kumjenga, za kumuimarisha, si kama kumbe Bwana yuko pamoja na mimi. Kumbuka Yoshua anaongoza hawa watu kuelekea ile nchi ya ahadi. Ni kweli kwamba alifika kwa siku 40 tu kwenye ile nchi akakaa. Peleleza nchi ya ahadi siku 40, Yoshua na wengine 12. Alikuwa angalau na wasema idea fulani kuhusu ile nchi. Alikuwa na wazo fulani, angalau picha fulani kwamba ile nchi iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Anaongoza hawa watu, lakini tayari anaifahamu ile nchi, amekwisha kuiona majitu ya wenyeji walio kwenye ile nchi na yale maboma amekwisha kuyaona. Sasa Mungu anatangulia kumtia moyo kupitia hizi ahadi tatu, kabla sasa kanuni kufuata kwamba uwe hodari na ushujaa mwingi. Alifahamu kwamba kuna wakati au nyakati zinafika pengine pamoja na hizi ahadi, lakini akiangalia hali halisi ya wale wenyeji na yale maboma, angeweza pengine kuogopa, hofu ingeweza kuingia tu, lakini pamoja sasa bado ushindi upo tu. Yoshua, usiogope, uwe hodari, uwe hodari. Hodari ni mtu wa aina gani? Hodari ni mtu ambaye anadhubutu, anadhubutu, haijalishi mazingira yanasema nini, kwamba watu wanasema nini, haijalishi, anadhubutu, yaani kwamba anahatarisha maisha yake ili kwamba aweze kupata kitu fulani anachokitaka. Kwa hivyo hodari ni mtu ambaye anadhubutu, anahatarisha maisha yake yeye mwenyewe ili afikie lengo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja kati ya mambo ambayo yanayokwamisha watu wengi ni hofu ama uoga, kuogopa. Watu watasemaje? Je, na nikishindwa? Je, nisipofanikiwa itakuwaje? Haya ni mambo ambayo mara nyingi yanayokwamisha watu wasithubutu, wasichukue hatua.
Amen.
Wanaogopa sasa, watu watanionaje? Jamii itanielewaje? Je, shangazi atanionaje? Na mjomba pia atanionaje katika hili jambo? Wanaanza kuwaza kwa habari ya mambo, hofu ya watu, itakuwaje? Watanielewaje? Na nikishinda hii biashara halafu itakuwaje? Nisipofaulu we anza kwanza, nielewe vizuri, usiogope. Anza kwanza, ukifeli maso nenda kama nilifeli, sasa nifanye tena hivi, tapata maisha mengine mapya. Lakini usikae tu, thubutu kwanza, chukua hatua kwanza, kuanzia jambo. Ukishindwa, ukifeli pale, hapa nilifeli wapi? Aha, sasa mara hii nitafanya moja, mbili, tatu, nikosea hapa. Pasipo kukosea huwezi ukasonga mbele. Sasa hofu hiyo ni kwamba Yoshua bila shaka angelikuwa nayo tu, angekuwa na hiyo hofu ya kwamba itakuwaje. Lakini sasa anasema kwamba uwe hodari, uwe hodari, usiogope hizo hofu. Sawa, tupilia mbali hizo hofu. Kumbuka Mungu haangalii mazingira au muonekano wa hali ya hewa. Kuna watu ambao wanajifanya kwamba nabii kama jamani, mwaka huu jamani kuna njaa, kuna njaa mwaka huu jamani, yani vyakula imeharibika, mafuriko yameharibu, jua limeharibu. Wanatabiri njaa. Wewe ni nabii? Je, hiyo njaa wewe umeiona kabla itakufikia wewe? Usiseme habari kama hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anajua itakavyokuwa.
Amen.
Usiogope kwamba hali inasemaje.
Amen. Amen.
Usiangalie hali.
Amen.
Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza.
Amen. Amen.
Ila sisi wanadamu tunaangalia muonekano, mvua inakuja, kuna jua, tunaangalia vitu vinavyoonekana ambavyo tunapata majibu hapo ambayo si ya kweli. Tukae upande wa Mungu, tuliangalie neno la Mungu, Mungu anasemaje, alafu tuliamini hiyo neno la Mungu. Tusiwe na mashaka na neno la Mungu hata kidogo. Uwe hodari na ushujaa mwingi. Endelea mchungaji.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wa Mungu, mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kulia wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo.
Kanuni ya pili ni kwamba ni kutii maagizo.
Au neno la Mungu, kutii, kusikia na kutenda sawa sawa na neno la Mungu.
Amen. Amen.
Kusikia jambo moja, kutenda jambo lingine tofauti.
Amen.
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 Yakobo 1:22, bila shaka itakuwa hiyo. Inasemaje hapo?
Yakobo 1:22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Endelea.
Sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana akijiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akizani ya kuwa anayo.
Ishia hapo. Mungu akubariki sana. Haleluya. Iweni wasikiaji watendaji wa neno, si wasikiaji wasahaulifu. Ametoa mfano, yani kwamba kusikia ni jambo moja, kutenda jambo lingine tofauti kabisa.
Amen. Amen.
Kuna mtu kusikia alafu akaliacha hapa hapa akaondoka zake, hana habari.
Amen.
Kuna kauli kwamba itikia sio wito eti sio neno, wanasemaje? Ila hao ni Waswahili, usikata wito lakini ukatae maneno. Sasa kuna watu ambao hakatai kusikia neno la Mungu, ila hatendeka, anaacha hapa hapa mpaka zake hivyo. Umeelewa vizuri? Maana ya neno la Mungu ni kwamba litugeuze, kuliruhusu litugeuze, litufanye upya, ili kwamba tuwe viumbe vipya, tuwe watu wapya.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu ambaye yeye akifika kanisani ana tabia kanisani, sawa, pole, tulivu, mzuri. Akitoka pale mlangoni hapo, kuna watu ambao ni mavazi ya kanisani, mavazi ya kule nje, sawa. Ana msumari ameweka pale mlangoni wa kwake usioonekana hapo. Akifika hapo anavaa vazi la kanisani, sawa, la utakatifu. Ibada ikiisha hapa hivi, ila kanisani alikuwa na pale kwenye msumari wake pale, la kwake la nyumbani anavaa pale mtaani nyumbani. Ni mtu ambaye hakubali kubadilishwa na neno la Mungu. Umewahi kuona viazi ambavyo vimechemshwa havikuiva, lakini viazi ukichemsha halafu moto uweze kuwa hafifu, sawa, ule mvuke uweze kutoka nje, si ndivyo? Vikashindwa kuiva, inakuwa hiyo viazi
Kwa vigumu.
Vigumu, hata wewe kwenye umeme sasa haviivi tena, maana vimeshindikana. Sasa usiwe hivyo, sawa wapendwa?
Amen.
Kubali kunyumbulika. Ndio maana kunyumbulika, yaani mtu ambaye uko tayari kama alivyo mfinyanzi na chombo chake. Yeremia ni kwamba nenda katika nyumba ya mfinyanzi nami nitakuonyesha kwa mambo, nitakufundisha jambo fulani huko. Yeremia akafika huko. Yeremia 18 mstari wa kwanza mpaka wa sita pale inasema habari hizo. Kwa manami, hebu soma pale kwa haraka wapendwa. Yeremia 1:18 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Yeremia 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa sita.
Yeremia 18 mstari kwanza Mpaka wa sita.
wa kwanza mpaka wa sita.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, ikawa akifinyanga kazi yake kwa gurudumu.
Na chombo kile kilichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi
Alikifinyanga upya.
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likamwijia kusema, E nyumba ya Israeli, yes, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda, asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusikia na kutenda, kusikia na kutenda sawasawa na neno la Mungu, kwa msio wasikiaji tu wasahaulifu, unaacha hapa hapa, yaani mtu ambaye yuko vile vile siku zote. Mfano wake amesema kwamba mtu aina hiyo ni yule ambaye amechukua kioo pale nyumbani asubuhi, baada ya kubadilisha nguo zake za kwenda nyumbani, hasa kanisani, kioo kiangalia vizuri, alafu kioo weka pembeni, safari kanisani, ukasahau kama ulikuwa na sura gani ukiangalia kwenye kioo, maana kiko nyumbani, unacho tena kuiangalia mara kwa mara. Ni mfano mtu ambaye anasikia neno la Mungu aliacha hapo hapo, haitendee kazi. Sasa Mungu anamwambia Yesu kwamba moja kati ya kanuni ambayo itakusaidia we ufanikiwe ni kutii na kutenda sawasawa na maagizo yake yote ambayo Musa mtumishi wangu alikuagiza.
Amen.
Ndipo utafanya nini? Utafanikiwa. Mafanikio yapo katika kusikia na kutenda neno la Mungu. Yeremia anaambiwa kwamba nenda kwa nyumba mfinyanzi, nami nitakusikizisha, nitakufanya uelewe, nitakufanya uweze kupata ufahamu kwa ile mada kusema na wewe, kwa maana matupu hutanielewa. Nenda nikuonyeshe mfano wake. Anafika nyumba mfinyanzi, anamkuta yule mtu anafanya kazi kwenye udongo wake na magurudumu pale, ya kwamba kile chombo alikuwa kifinyanga yule mfinyanzi kikaharibika mikononi mwake.
Amen.
Sielewi, lakini iyawezekana. Yeremia alifika nyumba mfinyanzi kwamba akuta pengine akamsalimia pengine kama marahaba, pengine mikono ikateleza, pengine karibu ule udongo alikuwa anatengeneza. Inawezekana ilikuwa hivyo, sijui, lakini kwamba kile chombo kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi, kwamba alikifinyanga upya tena kama alivyoona mwenyewe vyema kukifinyanga.
Amen.
Asema kama nyumba ya Israeli, siwezi mimi kuwafanyia kama alifanya mfinyanzi huyu. Kumbuka, kama ulivyo udongo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo nanyi mlivyo mikononi mwangu. Maana ni kwamba kuliruhusu neno la Mungu litufinyange upya.
Amen.
Ahadi ya tatu, kutii neno la Mungu, kulitenda. Habari ya, hebu soma pale kwa habari ya ule mstari wa mwisho wa 9, unasemaje?
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja na wewe kila uendapo.
Amen. Tumepewa kuzitangaza fadhili zake huyo Bwana kama kanisa. Petro wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 9 na wa 10. Biblia kwa habari ya kuzitangaza fadhili zake huyu Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yoshua aliambiwa kwamba tafakari neno la Mungu hili mchana usiku, usiache kwenda kushoto wala kulia, utembee neno langu hili, usiliache, utembee katika hili neno langu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10.
Biblia inasema, bali ninyi
Ni mzao.
ni mzao mteule, ukuhani wa Wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, pate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita toke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Amen. Yoshua anaambiwa kwamba usiache hizi sheria za Mungu ukienda kushoto wala kulia, angalia mbele, shika neno la Mungu ili moja kwa moja, usiangalie huku anasemaje, huku anasemaje. Shika neno la Mungu, utangaze kwamba haya maneno uweze kuyatafakari mchana na usiku. Agano la Kale ni kwamba Torati ilikuwa hivi kwamba kwenye mlango pale ndani huku zimeandikwa amri 10, kule nje zimeandikwa bandika pale, chumbani zimeandikwa unapoingia kwana zimeandikwa. Kwa hiyo ni kwamba ukiingia unaangalia amri 10 ziko hapo, unaimba kama wimbo hizo amri 10. Miaka kadhaa tulikuwa mahali fulani kwenye imani fulani hivi, labda pengine kuna wenzetu walikuwa penye imani kama ya kwangu, nilikuwa na zamani kile. Tulikuwa tunajifunza kitu kinaitwa sala. Unajua sala? Katekisimu. Kuna wenzangu hapa wa katekisimu wako humu ndani. Unajifunza na ukariri kichwani kama wimbo, kadhaa unaimba kama wimbo, umekariri kichwani, unaimba. Ukikosea hapo umefeli, rudia tena. Nijifunza miaka mitatu, mwaka wa kwanza nikafeli, kafeli tena mwaka mwingine wa pili kafeli, wa tatu nikafaulu. Kukariri haya maneno, kuyasema kama wimbo, ni kwamba haya maneno kwamba yasiondoke kinywani mwako, maneno ya Torati yasiondoke kinywani mwako. Okay, sorry. Okay. Okay, sorry. Alikuwa amesema. Haleluya. Haya maneno ya Torati kwamba yasiondoke kinywani mwako, anaambiwa Yoshua hivyo ya kwamba uyatafakari mchana na usiku. Haya maneno kwamba uyaseme. Sisi ni kwamba tumepewa kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita toke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Haya maneno ya Mungu yanapaswa yakae kwetu kwa wingi. Kitabu cha Kolosai 3:16 nasemaje?
Kolosai 3:16. Biblia inasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Haleluya. Si umbea, si uzushi. Kuna watu ambao ni wazushi wazuri sana, wambea wazuri sana. Taarifa za magazetini za juzi, Nipashe na maliza yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwananchi anasoma mwanzo mpaka mwisho. Yeye ana taarifa za magazetini zote kichwani. Neno la Mungu hana. Sawa? Habari kama tubadilike sasa. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, kwa wingi, kwa wingi, sio kwa wingi. Mchungaji amesema kwamba Jumatano ni siku ya kujifunza Biblia, kufundishana neno la Mungu kwa kina, kwa undani sana, ili kwamba likae kwa wingi, likae kwa wingi ndani yetu. Amen.
Amen.
Hizo ni ahadi tatu. Kuna vizuizi au vikwazo sasa kuzipokeza ahadi za Mungu. Vizuizi au vikwazo vipo ambavyo vinazuia usipokee ahadi za Mungu.
Ya kwanza, Yoshua 3:15. Hivi ni vikwazo vya asili au vya kibinadamu au uwezo, yani vikwazo vya asili ambavyo havina namna, viko nje ya uwezo wa kibinadamu.
Yoshua 3:15.
Ehe.
Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamwambia Yoshua avushe hawa watu waingie Kanaani, na mji wa kwanza ni Yeriko. Kikwazo, Yordani imejaa mafuriko yaliyopita juzi hapo mwezi wa ngapi hapo? Mafuriko, mnafahamu mafuriko? Yaani wakati mafuriko haya kwamba sasa mto umejaa umefurika, Mungu anasema kwamba mnavuka hapa huo mto. Akili nakataa kwamba Mungu, basi tuache kwanza, tukae kwanza hapa hivi kando ya mto kwanza, maji yapungua, labda tuvuke. Akili ingesema hivyo, hiyo ni hekima ingesema hivyo. Lakini Mungu anaona kwamba mto umefurika kweli, anasema lakini mnavuka hapa. Kikwazo mto, maji yamefurika, tutavukaje? Yoshua yuko hapa anawaza inakuwaje hasa kwa mto utavukaje? Na hawa watavukaje hawa? Lakini Mungu anasema tuvuke huu mto huu. Mungu anamwambia Yoshua, anampa maagizo ya kwamba makuhani saba watangulie kwa sanduku la agano, kwamba nyayo za makuhani zipokanyaka yale maji tu kwenye ukingo wa maji, maji mara moja kati yakarudi nyuma. Kwa nini? Zile nyayo kwamba zimembeba Mungu. Kwa nini? Kwamba ndani ya sanduku la agano ambalo alikuwa amelibeba ni kwamba iliaminika kwamba Mungu alikuwa ndani ya ile sanduku la agano.
Amen.
Kwa sababu Mungu ambaye hazuiliki na chochote, ni kwamba zile nyayo za makuhani zilikuwa zimembeba, yale maji yalikubali mara moja, rudi nyuma. Hakuna ukemea kwamba pepo toka, hakukemea Yoshua kwamba maji, pepo ya maji kufurika hapa, toka, rudi nyuma kwa jina la Yesu. Yoshua hakukemea. Alitii alichoambiwa.
Amen.
Makuhani watangulie mbele, miguu yao kanyaga maji ya mto Yordani. Maji yakakubali kwamba haya aliyekanyaga maji haya sio mtu wa kawaida.
Amen.
Barabara ikapatikana, wakaanza kuvuka. Wale makuhani wakasema katikati ya ule mto kwenye nchi kavu kama hivyo, jamii yote ikavuka mpaka ng'ambo ya pili. Hawa walikuwa mwisho kuvuka baada ya watu wote kuwa wamevuka. Akili inagoma kwamba haya maji ni ngumu za kuvuka, sababu tunafanyaje? Hakuna daraja hapa, hakuna mtumbwi jamani, tuogelee jamani, hakuna meli hapa ya kuvusha watu, hakuna boti, hazipo, lakini lazima wavuke maji haya. Kuna mazingira ambayo wakati mwingine yako nje ya uwezo wa kibinadamu, ambayo ni kikwazo kwako wewe kupokea ahadi za Mungu kwako. Lakini pamoja na hili kwamba bado we tii neno la Mungu, usiwe na mashaka na mazingira na hali inavyoonekana, si na mvua yake na zake, si kuna njaa, si kuna magonjwa, si kuna, usiangalie hayo, we mwangalie Mungu aliyesema na wewe.
Amen.
Uamini aliyesema na usiangalie muonekano au uone mbele yako, usiangalie hayo. Kwa hivyo Yoshua, kikwazo kwanza hicho anakabiliana nacho, kuvuka ule mto. Amemaliza kuvuka mto Yordani. Yaani vikwazo ambavyo ni vya asili ama vilivyoko nje ya uwezo wa binadamu, ambavyo vinakuzuia mtu asiweze kufanya kazi hii.
ama asiweze kufikia malengo yake, kwamba kulingana na uchumi ulivyo itakuwa ni ngumu kujenga, bei iko juu ya vitu, iko juu sana, mabati yenyewe bei ndio hiyo, ukiangalia huku jamani, hapa sitaweza. Ni kweli, huo ndio muonekano, hali halisi inavyoonekana, lakini Mungu aliyeahidi yuko juu ya hayo.
Amen.
Wewe mwangalie Mungu, usiogope kwamba hii itakuwaje, usiogope haya maswali yasikusumbue.
Amen.
Kikwazo cha pili ni upinzani wa kibinadamu au kipepo. Upinzani wa kibinadamu au kipepo ni kikwazo ambacho kitaka usifikie ama usipokee ahadi za Mungu kwako. Yoshua ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 13
Sura ya 6 mstari wa kwanza.
hadi 13.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na ufalme wake na shujaa wake na mashujaa wake. Ninyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita. Mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivyo siku 6. Na makuhani 7 wakachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 watauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa itakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, ninyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watakaopanda, kila mtu ataelekea mbele kuukabili. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele ya na kuzunguka mji na mzunguke mji, na hao watu wenye silaha wauzunguke mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu wale, makuhani 7 wenye kuchukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya Bwana wakatangulia wakaipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana
Likawafuata.
likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakilifuata hilo sanduku. Makuhani waliozipiga tarumbeta walipokuwa wakienda, Yoshua akaamuru watu akisema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke vinywani mwenu, hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akapeleka sanduku la Bwana kuzunguka huo mji ili kuzunguka mara moja, kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, na makuhani wakalichukua sanduku la Bwana. Na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta 5, wakapiga tarumbeta. Nao watu wenye silaha wakatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana.
Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakauzunguka mji mara ya moja, wakarejea kambini, ndipo wakafanya siku 6. Ikawa siku 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa pambazuko, wakauzunguka mji hivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi uliowatuma.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kikwazo cha pili, Yoshua amevuka mto uliokuwa umefurika maji, amevuka, ila bado hajafikia lengo. Hatua ya pili, ukuta wa Yeriko unamngoja. Hawezi kuingia ndani ya Yeriko bila kuvunja ule ukuta. Atafanyaje? Kikwazo ambacho atafanyaje? Kumbuka kwamba ule ukuta wa Yeriko haukuwa wa inchi 6 kama tofali ile hapa, sawa? Ni ukuta ambao ulikuwa unaruhusu gari lipite juu yake, yaani upana kama huu hapa, ni hili hapa wote, huo ni ukuta. Haleluya! Upana wa ukuta wa Yeriko ni kwamba ni hapa na hapo ukutani, gari linapita pale juu kuangalia usalama ule, ila huo ukuta lazima uanguke. Yoshua hana nyundo za kubomoa ule ukuta, sio tofali hivi, ni mawe, ukuta wa mawe, tofali la kwanza, la pili, mpaka aje kufikia la mwisho pale. Lini? Hana nyenzo kwa ule ukuta, lazima ule ukuta uanguke, waingie Yeriko, wauteke ule mji. Hapa ndipo tunarejea andiko letu la Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4 hadi wa 5 kwamba silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ile ngome ya Yoshua ni kwamba ilikuwa ni ukuta wa moja kwa moja unaoonekana wa mawe na tofali zake huko mbele yake, lazima uanguke ule ukuta.
Amen.
Mungu anampa maagizo, maelekezo ya kwamba Yoshua, ukuta huu sasa ili uanguke, hamna nyenzo yenyewe, hamna la kufanya. Makuhani 7 chukue pembe za kondoo waume watangulie mbele na sanduku la Bwana wakawa wamelibeba, mtauzunguka ule mji mara moja, kimya kimya, kuna kuongea. Yamkini kama wangerudi kama waseme kitu, sema Yoshua na Yesu yani nimechanganyikiwa jamani, hii kweli ukuta huko sio ukuta kama hapa. Umeelewa vizuri, ukuta mpaka pale juu, huko pale juu, ukuta utaanguka Yoshua kweli wewe Yoshua. Ila akasema hakuna kuongea, hakuna kunong'ona, kimya. Hawatu tangu mwanzo walikuwa wamejaa manunguniko, malalamiko, kutokuamini kwao. Ndio maana wazee wao wakaanguka jangwani, wazee wote, kabaki tu Yoshua na Kalebu. Kati ya wazee waliotoka Israeli kuanzia miaka 20 kuendelea, wote walifia jangwani. Alibaki Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune. Kwa sababu gani? Ya utii wao na ukiri kwamba ule mji tunaenda kuuteka mara.
Amen.
Sasa wakazunguka mara siku ya kwanza wakaenda. Kumbuka si hapa hapa na Lukobe hapa stendi, hapana. Ni kama unavyoona manispaa hii, manispaa ni kwamba ni mji umezungukwa na ukuta, wako mle ndani watu wote, zunguka hivi Sua yote Mazimbu, Sua kwenda huko Falkland, zunguka mpaka Ingurwira mpaka hivi Yespa kurudi hivi mpaka wapi? Mpaka hapa. Siku ya kwanza wakatulia, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, siku ya saba, kulingana na maagizo kwamba siku ya saba makuhani watapuliza tarumbeta hizo, alafu ninyi mtapiga kelele. Sasa sio kuomba, si kukemea pepo, ni kupiga kelele. Makuhani, sanduku la Bwana iko nyuma ya wale wenye pembe wale, ona zimepigwa tarumbeta, zinapigwa pale nani, wanatembea nyuma yao, kelele zinapigwa, alafu ukuta wenyewe ukaanza kushuka, moja, hiyo la pili, la tatu, ukuta wote ukashuka chini bila kutumia nyenzo yoyote ile ya kibinadamu, ni kwa uwezo wa Mungu mwenyewe ukuta ukaanguka. Kwa kutii neno la Mungu ukuta ukaanguka. Vikwazo ambavyo vinaweza vya kipepo na majini yake na mashetani yake ni kwamba kwa kutii neno la Mungu ni kwamba vinaanguka.
Amen.
Vikwazo vyote vinavunjika, vizuizi vyote vinavunjika, ushindi unapatikana, unaingia kumiliki kile ambacho Mungu amekusudia kumiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mapepo yasikudanganye, yakusikutishe na mizimu ya ukoo wenu kwamba ukoo wetu hatufanikiwi, kwetu hatusomi, kwetu aina hii. Achana habari ya ukoo wa kwenu, mwambie mimi ni ukoo wa Yesu, ni damu ya Yesu, nakataa muunganiko wa aina yote, mimi na ukoo wa kwetu, ukoo wa baba yangu, nakataa muunganiko wote, mimi sio ukoo huo. Ile mizimu isikupate kabisa. Ushindi wako unaopata, watainuka, watasimama, watapinga, lakini Bwana yuko kwamba damu ya Yesu inanena mema. Mimi ni mshindi, nafanikiwa, nastawi, naongezeka, nafaulu, nasonga mbele. Kikwazo cha tatu ni dhambi. Dhambi ni kikwazo ambacho kinazuia mtu asipokee ahadi za Mungu ya maisha yake. Yoshua hapo ile sura ya 7 anzia mstari wa 7 hadi 13.
Yoshua sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 13. Biblia inasema, Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti ingelikuwa radhi kukaa ngambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Mkanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watauzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamevunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu nilivyoviweka wakfu, tena wameviiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipo kiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Mstari wa 13. Haya, Inuka watakase watu, ukaseme, jitakaseni, muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako. Ee Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapoondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
26.
16.
26 mstari.
26. Nisome mpaka 26 au nisome 26?
Ruka hapo.
Okay.
Ruka hapo mpaka 26.
Mstari wa 26 Biblia inasema, kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe.
Hebu anzia 22 hapo. Ili tuelewe mada vizuri. Anzia 22 kumradhi.
Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake, na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele ya Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi cha tatu ambacho kinazuia mtu asipokee ahadi za Mungu ni dhambi. Dhambi ambayo iko maishani mwa mtu inakuwa kizuizi asipokee ahadi za Mungu. Mfano hapa ni kwamba Yoshua amevuka Yordani, amebomoa ukuta wa Yeriko, umeanguka. Sasa adui watatu kuwa ni mji wa Ai ambao ulikuwa ni mdogo tu, mdogo sana, sio mkubwa sana. Kasema hapa vijana wangapi? Kama 2000 ende mpaka moja. Ai hapa mji hapa, sababu ni wachache. Ai hapa ni kadogo sana, nini watu wangapi? Chache tu enenda. Wakaondoka vijana kama 2000 kwenda Ai. Wamedai kwamba kamji kadogo wako, wala hakuna haja mashujaa kwenda huko, nyinyi mnaweza kubomoa kamji tu. Wanafika kwenye ule mji wakapigwa, wakarudi nyuma. Yoshua ndiye, Mungu, imekuwaje sasa? Mbona tumepigwa? Nini? Tatizo liko wapi? Kaomba mbele za Bwana kifudifudi, anamwambia Mungu, imekuwaje? Mbona tumepigwa? Imekuwaje Mungu? Umetuangamiza tena hapa? Mungu. Mungu anamwambia Yoshua, hapo nafanya nini hapo chini? Inuka. Mmetenda dhambi na ndio maana nimeruhusu mpigwe. Hamtafanikiwa. Kuna dhambi mmefanya. Ilikuwaje? Walipoingia Yeriko wakateka nyara vitu vyote. Kuna vitu ambavyo Mungu anasema kwamba hivi ni wakfu, wakfu kwa ajili yangu, si kwa mtu, kwa ajili yangu. Ni mfano wa zaka au fungu la kumi. Hiyo ni kwa ajili ya Bwana, kwamba hii zaka hii ni kwa ajili ya nyumba yangu, si kwa ajili ya mtu fulani. Wale watu, kuna mmoja miongoni mwa Waisraeli anaitwa Akan mwana wa Zera. Yeye akachukua vile vitu kwa siri akavificha kwenye hema yake ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu kwa Bwana. Kile kitendo chake huyo mmoja kikasababisha Israeli nzima wakapigwa, wote wakapigwa. Akani mmoja, ila wote wakapigwa. Biblia imesema chachu kidogo chachu donge zima, yaani dhambi ambayo ni kama vile ndogo ndogo vile, yaani mtu mmoja ikosea kanisa hili kwamba lote linatoa harufu mbaya. Sawa wapendwa, hakuna mjadala. Yaani akikosea mtu mmoja kanisani, kanisa gani? Ile hamna wale ni mmoja amefanya, lakini pia ni lote tumejumuisha wote.
Sasa Akan ametenda dhambi. Dhambi ni kwamba ni adhabu kwa Israeli wote. Mungu anaambia Yoshua, sasa wewe hebu ite mkutano wote, waambie wajitakase, ondoa ule uovu uliomo katikati yenu, ili kwamba mimi niweze kuwa kati yenu tena, maana bila hivyo mimi nimewaacha kwa dhambi, mimi sipo. Yoshua anakusanya jamii yote, jamani, hebu nani afanye jambo hili? Ukaanza kupiga kura, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, zikamwangukia Akan mwana wa Zera, ya kwamba Akan hukumu yake yeye, mkewe, watoto zake, mabibi zake, mali zake, ng'ombe, masufuria na vijiko vyake na mabeseni na ndoo, vyote pigwa moto, mawe, yeye afe na mkewe na watoto wake, vitu vyote, nyumba yake yote, kiberiti. Hiyo ni njia ya kusafisha damu. Walipofanya vile, ushindi ulipatikana. Kuna mambo ambayo ni kama vile madogo madogo vile katika maisha ya watu, amayapuuze. Aka tu, mbona aka ni kadogo, hata kajulikani sana. Kuna dhambi ambazo ni kama zimekuwa kubwa kuliko zingine. Sivyo ilivyo. Dhambi ni dhambi. Dhambi hata uandikwa kalamu nyeupe, rangi nyeupe, bado inaitwa dhambi. Neno dhambi linabaki dhambi, sawa? Kwa hiyo chochote ambacho sio haki ni dhambi. Yale mambo madogo madogo yale, kale kaumbeaombea kale ambako natembea nako na kauzushi kale, hebu ulewi, sinywe pombe, siwi ya mtu, huwi ya mtu, lakini kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo katika maisha yako, hivyo ni kizuizi. Mwingine hasamehe kabisa, sitakusamehe kabisa ulichonitendea, yaani wewe ngoja tu mimi kuweka kiporo. Unatembea na mtu kifuani kwamba alikosea, hukumsamehe, Mungu naye akusamehe. Na kama hujasamehe, kama wewe unaenda motoni, maanake hujasamehewa. Kutokusamehe ni dhambi. Dhambi. Jambo la nne ni kwamba ni kufanya mambo bila kumshirikisha Mungu. Ni kikwazo kingine ambacho kinakuzuia usipokee ahadi za Mungu. Kufanya mambo bila kumshirikisha nani? Mungu. Yoshua 9 mstari wa 7 kutoka na mpaka 14. Nenda kumalizia hapo.
Yoshua 7 9 mstari wa 7 mpaka 14.
9 kumradhi. 9 mstari wa 7.
Basi watu wa Israeli wakawaambia hao kwa hivi labda mwakaa kati yetu, nasi twawezaje kufanya agano nanyi? Mstari wa 8. Hao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni nani? Ninyi mwatoka wapi? Mstari wa 9 anasema, nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi tuliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyofanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani. Maana huyo Sihoni mfalme wa Bashan na Ogu mfalme wa Bashan, mfalme wa Heshboni. Ngoja nirudie kidogo kwenye hii koma. Mfalme wa Bashan wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashan aliyekuwa huko Ashtarothi. Kisha wazee wetu wa wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao na kuwaambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Mstari wa 12, huu mkate wetu tulioutwaa ukali moto katika nyumba zetu. Siku hiyo tuliyotoka kuja kwenu uwe chakula kwetu, lakini sasa tazama, umekauka na kuingia koga. Na viriba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya sana. Sasa tazama, vimeraruka raruka, na haya mavazi yetu na vitu vyetu vimekuwa vikukuu kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Mstari wa 14 na wa mwisho. Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua amefanikiwa mno, amevuka Yordani, ameangusha Ai. Mwishowe ni kwamba amewateka pia, ameteka pia Ai, Yeriko ameuteka, Ai ameuteka. Sasa wenyeji wengine ule mji waliposikia nchi, wale wa Gibeoni waliposikia kwamba Waisraeli wameteka nchi hii, hofu ikawaangukia, wakapiga mahesabu kwa haraka, wakatumia hila na ujanja, wakamwendea Yoshua, wakachukua watu ambao kana kwamba wametoka mbali, mavazi yale ambayo ni kama watoka zipatoa si wapi, yani yamechakaa, wenyewe mavumbi kichwani, kama walikuwa mavumbi kichwani, na viatu vile ambao sio viatu kutoka vya tope na vumbi, wakavaa miguuni mwake katika, alafu na mkate ni kama sio ni jalani, kwa jalani ule mkate sijui ilikuwaje, wakaubeba vilivyo vimechoka, wakamwendea Yoshua kwamba jamani, sisi ni watumishi wako, tunatoka nchi ya mbali sana, tumesikia habari zako na sasa tuko tayari sisi kuwa chini yako. Naomba tafadhali tufanye agano na sisi, msituue, sitakuwa chini yako tu. Kulikuwepo na mashaka fulani, hivi ninyi si kwamba mko pengine jirani? Anasema sisi jamani, watumishi wako tumetoka nchi ya mbali sana, yaani tumetoka, huu mkate unauona huu sasa hivi kwa hivi ni kwamba kutoka jikoni tunaanza safari yetu sasa mpaka tumefika hapa hivi, umetegea njiani na njaa yetu ipo hivyo, tumeshika kuna mkate ndio huu hapa. Biblia imesema kwamba Yoshua akubali kufanya agano na wale watu, na agano linafunga ya kwamba huwezi kwenda kinyume na agano. Baada ya kufanya ile agano, wakajua ondoke. Baada ya siku 3 wakaonekana mpaka kutoka manyuki. Hivi kumbe kuna kati manyuki hapa hivi, kumbe mdanganya. Kumbe walitoka tu manyuki hapa mwisho hapo haisi hapo, amekuja kuhoja hapa hivi. Ile agano amefunga, hawezi kuwaua tena. Kosa ni nini? Ni kwamba hawakumuuliza Bwana. Bwana, hawa watu kweli haya wanasema ni sahihi au sio sahihi? Hawakutafuta kujua hilo kwa Bwana. Kuna watu wako hivi. Kuna mtu mmoja ambaye tuna ukaribu naye sana sana. Sasa kosa lake moja liko hapa, akitaka kufanya jambo hanishirikishi, ila akishafanya, mchungaji, nimefanya 1 2 3, au nimekosea. Sasa nataka kushauri wapi tena? Yeye alipaswa kabla hajafanya anijie, mchungaji, kuna hili wazo unalionaje? Nifanyeje hapa hivi? Hai, ila baada ya kuchukua hatua anipa taarifa sasa. Sasa mimi nifanyeje hapa? Ni mshauri vipi katika hili? Siwezi kumshauri. Simama kwa miguu yako. Kabla ya kufanya jambo lolote lile, kwanza muulize Bwana.
Amen. Muulize Bwana, Bwana, hili jambo hivi napotaka kufanya, Mungu nisaidie, naomba mkono wako niwezeshe Bwana, nionekanie Mungu. Umuulize Mungu hicho unachokifanya, je, kina kibali mbele za Mungu au ni mawazo yako? Kama ni mawazo yako, hutamshirikisha Bwana. Ukikwama kule mbele ya safari, utamwona nani? Kuna swala la uchumba linatokea tu ghafla. Mimi nampenda mchungaji yule, nataka muone, nimuone kwamba atakuwa mke wangu. Na mimi nakubali na amani naye. Vijana wa kiume na kike wako hapo wamechumbiana wenyewe kwamba tumependana. Mmemwomba Mungu wanangu kabisa, mchungaji Mungu kabisa, Mungu amesema na mimi. Na wewe binti, na mimi na amani kabisa, Mungu amesema na mimi. Haya, sisi hatuna shida. Sasa Bwana amesema na mimi. Haya, njooni sasa. Waje hapa, sijui ndoa yao hapa hivi. Mwezi mmoja ni muda mrefu sana. Wametengana kwa ngumi na mateke na matusi juu yake yameongezeka. Nini? Ah, huyu anifanye hivi vile vile. Hizi kelele zimetoka wapi? Hamkumuuliza Bwana. Mmuuliza wewe kama wenyewe. Sasa mnaanza sisi tufanye hizi katika. Ninyi mlisema mmekubaliana, mmependana na Mungu amesema ninyi. Sasa huyu Mungu ambaye alisema ni kama huyu ni wako, amefanya tena hapa ndani. Ninyi kwenye akili yetu kabisa, Mungu hakuwemo katika hilo jambo lenu, malizeni wenyewe. Sasa malizeni wenyewe hivyo hivyo. Sawa? Ahadi za Mungu zipo kwa ajili ya kupokea. Tuzingatie kanuni ambazo Mungu ametuwekea. Neno la Mungu, neno la Mungu, kulikaa neno la Mungu ndani yetu, lakini pia tukubali kwamba kuna vita na changamoto ambazo zipo kwa ajili ya kusogea, lakini Mungu amesema kwamba yuko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari, hatatuacha. Jipe moyo. Yapo mambo Mungu amesema na wewe bila shaka, ila hajatimia bado maishani mwako. Amini Mungu aliyesema nawe ni mwaminifu, atatenda. Ila wewe pia kaa upande wa Mungu sasa, umtii Mungu na neno lake, kaa hapo, alafu basi vita vya imani endelea kupiga kwa uaminifu kabisa, usikate tamaa wala usichoke. Funika macho yako, sema: Mungu Baba, nakushukuru mchana wa leo, asante kwa sababu unanipenda.
Mungu Baba,
Asante kwa ahadi zako juu ya maisha yangu. Baba, nashukuru kwa sababu wewe ni mwema na kuja kinyume na roho zote za vizuizi na vikwazo vya kila aina, na vikataa na angusha kwa damu ya Yesu, na angusha kila wazo na kila fikra na ngome zote ambazo zimejiinua kinyume mpango wa Mungu juu ya maisha yangu. Naangusha kwa damu ya Yesu, naangusha kwa damu ya Yesu.
Yes.
Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako, kwa kuwa wewe mwema, wewe ni mweza wa yote.
Baba,
Nisaidie Bwana, Ee Mungu, nipige vita hivi vya imani, nipate kushinda na kufanikiwa, ili nifikie ahadi zako juu ya maisha yangu mimi.
nisaidie Bwana. Ee Mungu, nipige vita hivi
Asante maana Bwana, napokea ahadi zote ambazo Mungu umeahidi zinifikie katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.